Chuo Kikuu cha Mount Kigali na JKUAT vimesaini ushirikiano wa kihistoria utakaobadilisha mfumo wa elimu ya juu Afrika Mashariki. Ushirikiano huu unalenga utafiti wa viwanda, mitaala ya pamoja na kitaaluma na mikakati muhimu ya kubadilishana wahadhiri na wanafunzi. Mkataba huo uliotiwa saini wakati wa hafla jijini Kigali unaashiria mabadiliko ya kimkakati kuelekea sayansi tumizi na maendeleo ya kikanda. Pamoja na ushirikiano huu, MKU imezindua viwanda vya Karembure Happy Valley ili kukuza ustawi wa wanafunzi kupitia burudani na miundombinu ya kisasa. Taasisi zote mbili zinalenga kutumia rasilimali za pamoja ili kuchochea ubunifu, kujibu mahitaji ya kikanda na kuwaandaa wanafunzi kwa soko la kimataifa lenye ushindani mkali.
And whatever we are doing. Because this is not about selling, it's just about compliance with what ought to be done. The land is going nowhere. We have waited for long, and we can still wait for a few more months. So no problem with that. Because I say, in case anybody picked up something negative, then, and you know, the media everywhere in the world like speaking anything negative that the Vice Chancellor of Jomo Kenyatta signed something without the full approval of the council. All the good work, all the waiting we have done, the chair of the council, Yego, becomes now done, and people start now saying money was lost, and we have names. And you see, we